Wasanii wa Bongo Flava Diamond Platnumz, Ommy Dimpoz pamoja na Juma Jux wamejipata taabani baada ya comment ambayo waliweza kushusha kwa watu wakiambia watu wafanye kazi waache kusumbua serikali. Okay? So ilionekana kwenye video Ommy Dimpoz akiwa na record na Diamond Platnumz anaongea pamoja na Ommy Dimpoz, although Marioo pamoja na Juma Jux hawaku comment wala kuongea, lakini Diamond Platnumz na Ommy Dimpoz ndio walicomment wakisema kwamba watu wafanye kazi waache kusumbua serikali. So watu wamekuja na kuwapasha Diamond Platnumz pamoja na hao wasanii wengine kwa kuona kwamba wao wamezembea ndio kwa maana hawajafanikiwa. Na watu wengi sana wameudhika kwa sababu Diamond Platnumz wanadhani kwamba wao kuweza kufanikiwa ni mkono wao, bali Mwenyezi Mungu ndiye amewapatia favor ya kuweza kuwa popular na kuweza kutengeneza kufika level ambayo wameweza kufika. So watu wengi wameweza kukerwa sana na wakaweza kumpasha Diamond Platnumz kwa matusi. Wengine wamekuja hadharani kurekod video wakiwa wanamuelezea ukweli, wengine wameenda kwenye comment section na kuelezea ukweli. Kuna msanii kama wasanii kadhaa Tanzania walihisi kwamba sio vizuri venye Diamond Platnumz aliweza kuongea. Kama Roma Mkatoliki alikuja pale na kucomment na kuweka picha ya vijana wakiwa wamehustle vibaya sana na hata pesa hawajalipwa, na akaweza kuandika maneno mazito jinsi vijana wanajituma hapa nje lakini bado hawajawahi fanikiwa. So kitendo ya Diamond Platnumz pamoja na Ommy Dimpoz kuweza kusema kwamba vijana wafanye kazi waache kusumbua serikali, inakaa ni kama Diamond Platnumz anaona kwamba vijana kazi yao ni kulala, hawafanyi bidii, ndio kwa maana hawafanikiwi. So watu wengi wamekuja pale wakimpasa Diamond Platnumz wakimwambia a style up na ajaribu kuleta mbinu ya kujaribu kumotivate vijana na isiwe mbinu yenye inakaa ni kama kuwakejeli na kuwatusi hivi. So mpaka sasa hivi kuna wasanii wengine pia ukiacha Roma Mkatoliki ambayo hisia hiyo hawakuichukulia vizuri, azini wao pia wameweza kucomment na kuweza kumwambia Diamond Platnumz ajaribu kustyle up kwa maneno ambayo inatoka kwa mdomo yake. So ni majuzi tu Diamond Platnumz aliweza kujipata kwa maneno kwa scandal akiwa na Mbosso na akashindwa kujicontrol na akaweza kuongea maneno mazito sana ambayo watu wengi hawakutarajia inaweza ikatoka kwa Diamond Platnumz kutokana na issue yao ya wimbo ya Mbosso ambayo iliweza kulikiwa na Baba Levo kwamba Mbosso aliandikiwa na Diamond Platnumz kipande ambacho kilifanya vizuri sana kwenye wimbo ya Power. So sasa hivi tena Diamond Platnumz, hii ni rekodi ya pili ambayo inamrekodi akiongea maneno ambayo watu hawakutarajia itatoka kwa mdomo yake. Sijui maoni yako ni gani kuhusu Diamond Platnumz, maneno ambayo anayasema siku hizi. Unaweza ukatuachia kwenye comment section. Till the next time, Jack Blue Africa toka Hema Moja TZ. Bless.